Asante. Tumekuwa na kozi ya darasani siku tatu. Kozi tumefanya online kwa maana sisi tulikuwepo, lakini wakufunzi wa FIFA kwa maana mkufunzi wa physical na mkufunzi wa technical wao tulikuwa tunafanya nao mawasiliano kupitia online. So mafunzo yalikuwepo darasani kwa muda wa siku tatu. Kwa maana kwa ufupi tulizungumza masuala ya marekebisho ya sheria, tulizungumza masuala ya positioning kwa maana nafasi gani mwamuzi anatakiwa awepo, tulizungumza masuala ya kuotea yani offside, tulizungumza masuala ya kushika mpira handling the ball. Na kwa ujumla masuala ya aina hiyo ndio yalitiliwa mkazo katika kozi yenyewe, lakini pia baadaye palifanyika mitihani, kwa maana mtihani unaohusu kuotea, kuna mtihani unaohusu sheria kwa ujumla wake, lakini pia kulikuwa na mtihani ya clips tofauti tofauti ambazo za foul za aina tofauti tofauti waamuzi walitakiwa wajibu zinapotokea mambo kama haya wanatakiwa wafanyeje, kwa maana ni hatua gani wachukue, hatua namna gani wataanzisha mpira, hatua gani za kinidhamu kwa maana ya kadi na mambo ya aina hiyo. Kwa hiyo mafunzo ya darasani tumemaliza jana, lakini leo hii tunapima utimamu wa mwili wa waamuzi, kwa maana wote waamuzi wa FIFA pamoja na elite group ambao nao wana contest au wanatafuta nafasi ya kuwa waamuzi wa FIFA. Baada ya hapo tunaweza tukawa tumemaliza kozi yetu. Mwitikio wao ulikuwa mzuri kwa sababu wote waliokuwepo waliohudhuria tulikuwa nao na walikuwa wakishiriki, kwa maana kuchangia, kujibu maswali yanayoulizwa, kuuliza maswali pale ambapo hawajaelewa vizuri, kwa maana mwitikio wao kwa ujumla ulikuwa mzuri, na hii inatusaidia kwa mambo mawili. Kwanza, kozi hii inatusaidia kucontest watu kwa ajili ya kupata fursa ya kuweza kwa wale walioko FIFA kurudia kuwepo kupata beji ya FIFA kwa mwakani, lakini pia wale ambao hawajapata hiyo beji nao pia wana contest ili pengine waweze kupata fursa hiyo. Hilo la kwanza, lakini la pili inatusaidia kwa sababu haya ni maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Kama tunavyojua ndani ya wiki mbili zijazo ligi kuu itakuwa imeanza, so hawa waamuzi ni miongoni mwa wale watakaochezesha ligi kuu. Kwa hiyo maandalizi yao ni pamoja na hayo, kwa maana kwamba wana contest FIFA, lakini pia ni maandalizi ya msimu mpya wa ligi katika msimu huu wa 2020 2021.